Huwezi. Ibrahimu aliona mambo ya mbali, akaendana na Mungu. Huwezi ukafanikiwa mambo ya rohoni kama huna nuru ndani inayowaka, kwa sababu macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yaani yakiwa na nuru tunaona macho haya, tunaona hii ni kabati, haya ni mawani, hiki ni kitabu, unaelewa. Na moyoni hivyo hivyo, kama huna mwanga, nakwambia utahangaika sana, hutafanikiwa kwa sababu macho yako ya rohoni hayaoni. Huna uhakika wa yale yaliyoko mbele. Mmoja aliandika kitabu akasema, jamani, laiti tungelijua Mungu akatufunulia watu wanaoungua kule kuzimu, maombi wanayoyalia kule kuzimu, wanavyoomboleza kuzimu, na Mungu akafungua macho akaonyesha kule mbinguni watu wanavyofurahia na kufurahi na mwanga ulioko kule, watu tusingechezea wokovu, tusingelikataa kumwachia Mungu, tusingelikataa kuokoka. Lakini mtu ndani ya moyo wake hana mwanga, hajui, haoni mambo yaliyoko mbele. Shetani anafunika na shetani anatufuatilia jamani. Kwa sababu hiyo hatuoni. Asubuhi nilisema mwili huu na macho ya asili yanaongozwa na serikali, yaani mtu kama mtu anaongozwa na serikali. Ukifanya mambo ambayo yako kinyume na serikali unawekwa ndani. Serikali ilitangaza kila nyumba, kila kanisa, kila msikiti, kila mahali pawekwe maji nje ya kunawa. Ukipita kila mahali, afadhali siku hizi wamesemea, lakini kila mtu nasema tumeweka mitungi yako pale nje, usiseme hii mitungi ya nini, ya kunawa. Kila mmoja ni kunawa. Tukawa tunahakikisha kila mmoja ananawa, anaingia ndani. Uwe mgeni sio mgeni, unanawa. Nini serikali imesema? Tunafuata. Ndivyo ilivyo. Kuna serikali ya mbinguni iko kwenye neno lake hapa, imejiandika hapa. Kama hupati neno la Mungu kama lilivyo, maana yake kwamba huoni ndani, utakuwa tofauti tu. Macho ya mioyo yetu yanapotiwa moto, yanapotiwa nuru, tunalielewa hili neno. Maanake Mungu amezungumza kupitia neno linavyosema, unalipata, unashangaa mambo kadhaa yanabadilika. Wakati mwingine neno la Mungu unaposoma linakuwa gumu, kwa sababu akili hizi haziendani nalo, lakini ukiliamini kama lilivyo, ukisema naliamini hili neno, Mungu nisaidie niweze kulielewa nilitende, unashangaa mwanga unakuja, linakuongoza. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani, alikuwa hana mtoto, alihangaika kupata mtoto wapi mpaka akawa mtu mzima. Siku moja alikuwa na ndugu yake Lutu, yeye alikuwa Sodoma na Gomora. Wakaja taifa moja likaenda kuwashambulia, likamteka yeye pamoja na familia na watu wote aliokuwa nao na wanyama wake wote, yaani mifugo wake wote, wakawachukua, wakawateka mateka. Lakini kuna watu wakaenda kuwaeleza, wakaenda kumweleza Ibrahimu kwamba ndugu yako ametekwa na vitu.
Wakawashinda, wakawateka, wakawarudisha ndugu zao na mali yao yote na kila kitu. Ndio hapo tunasema akakutana na mfalme kuhani Melkizedeki, akatoa fungu la kumi. Ndio mwanzo wa kwanza kutoa fungu la kumi. Akaja nyumbani amechoka, akalala usiku. Katika kulala akaanza kutafakari. Ibrahimu alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu. Akaanza kutafakari, hivi mimi ninakufa, nikifa hakuna wa kurithi mali yangu yote hii. Atakayerithi ni huyu kijana ambaye ananisaidia hapa nyumbani. Akasononeka sana moyo, na vile amekuwa mtu mzima, alijijua kabisa kwamba hakuna jinsi yoyote ya kupata tena mtoto. Lakini Mungu akamfuatilia pale alipo, akaongea naye kwa njia ya maono njozi,